It's as well a shift towards a world without rules, where international law is trampled underfoot and where the only law that seems to matter is that of the strongest, and imperial ambitions are resurfacing.
Every day, we're reminded that we live in an era of great power rivalry, that the rules-based order is fading, that the strong can do what they can and the weak must suffer what they must.
Trump na waziri wa Canada wamethibitisha ile sentensi yangu ya jana kwamba dunia kwa sasa ni kama mbuga ya Serengeti. Kwa nini? Kama walivyosema kwamba sasa hivi wakubwa ndio wanaoamua hii dunia iendeshwe vipi. Ndicho alichokimaanisha kwenye hizo kauli zao mbili, Macron na waziri mkuu wa Canada, kwamba hii dunia sasa tunavyoishi sasa hivi wakubwa ndio wanaamua iendeshwe vipi. Wakubwa ni wangapi? Ni wale wale niliowataja. Yaani dunia inajishape kwenye watu wale wale ambao nimewataja. Sasa anayeumia hapa zaidi ni Marekani. China na Urusi wao hawaumii kwa sababu wao ndo wanaingia sasa, wanamwambia Marekani, hebu jisqueeze kidogo huko kwako, utuachie nafasi huku sasa. Sasa wakati Marekani anajisqueeze katika uhalisia wa maisha yake, ndipo Ulaya hawataki kuamini. Yaani Marekani anaanza kuishi uhalisia, Ulaya hawataki. China na Urusi wako okay kwamba bro, toka huku sasa, hebu rudi nyumbani kwako. Na niliwaambia huko nyuma kwenye video zangu kwamba hii dunia, Ulaya, Asia, Amerika watagawana hao wakubwa watatu. Kazi itakuja huko Afrika sasa, ndio kisanga kitakuja, watagawanaje? Kwanza sasa hivi ngoja wamalize kugawana huko, namaanisha Amerika, Ulaya na Asia. Shida iko hapa Ulaya. Ulaya hawataki kuamini kwamba inabidi warudi kwa Urusi. Sasa kuna maswali nimeulizwa inabidi niajibu. Kwa nini Trump anakuwa na dharau hivyo kuwaaibisha viongozi wenzake? Kwanza ukitaka kulijibu hili swali lazima uangalie mtu mwenye dharau asili yake ni nini. Asili ya Trump sio siasa, wote tunajua. Asili ya Trump ni biashara. Na sifa kubwa ya biashara, ukishafanikiwa unakuwa na dharau. Na Trump amepita katika huo mwavuli wa mafanikio katika kipindi chake chote cha biashara. Trump hakustahili kuwa kiongozi wa Marekani katika level alionayo, lakini kwa sababu ya siasa za Marekani za kipumbavu akatoka kwenye umaarufu, akabeba huo mwavuli wa umaarufu, akaingia kwenye siasa. Watu ambao ni purely wanasiasa ni kama ndugu yake aliyetoka Joe Biden, yule ni mwanasiasa purely. Sifa kubwa ya mwanasiasa ni nini? Sifa kubwa ya mwanasiasa ni unafiki, akimuibia raia haki yake. Hiyo ndio sifa kubwa ya mwanasiasa. Sifa kubwa ya kiongozi ni kujitoa sadaka kwa faida ya jamii yake. Hiyo ndio tofauti ya mwanasiasa na kiongozi. Unataka nikupe mfano wa viongozi? Mfano wa kiongozi mzuri wa nchi ni Putin, Xi Jinping. Lazima niwataje ili mkasirike wale mahater wangu ambao umekaa hapo muda wote kuisifia Urusi na China huku ukiikandia Marekani. Kuna nini Marekani? Marekani kuna civil war, nitawasifia nini? Civil war ya Marekani ndio wanataka kutuletea huku kwetu. Tumefanyana nini Oktoba 29? Yaani unakata kidole cha mwenzako eti kisa amekwenda kupiga kura. Are you crazy? Unafikiri ni akili yako kwenda kumdhuru mwenzako eti kisa amepiga kura? Umeshatengenezwa huo ubongo, ushajazwa vitu ambavyo haviko katika dunia hii mpaka unakwenda kumdhuru mwenzako eti kisa amepiga kura. Huku ukiwa umejazwa kwenye akili yako eti kwamba ukitoa CCM Chadema italeta maendeleo. Chadema wenyewe kwa wenyewe wanagombana sasa hivi. Unajua hilo? Inabidi tuinyang'anye CCM ardhi yetu, tuimiliki sisi. Nawakumbusha, mimi sio pro CCM, mimi sio pro Chadema, mimi sio pro Chauma. Mimi ni pro JKT aliyotengenezea Nyerere. Nirudi kwenye ushenzi wa Trump. Sasa Trump kama mfanyabiashara aliyefanikiwa, kwa hiyo ana zile mentality za dharau, na ndicho anachowafanyia akina Macron na huyu katibu mkuu wa NATO kama alivyowavua nguo. Kwa watu ambao hamjapata hizo barua, nazo hapa. Tuanze na barua ya Macron. Macron anasemaje? From President Macron to President Trump. My friend, we are totally in line on Syria. We can do great things on Iran. I do not understand what you are doing on Greenland. Let us try to build great things.
I can set up a G7 meeting after Davos in Paris on Thursday afternoon. I can invite Ukrainians, the Danish, the Syrians, and the Russians in the margins. Let us have a dinner together in Paris, together on Thursday before you go to the US, Emmanuel. Huu ulikuwa ni ujumbe wa yani majambazi wanabadilishana vimemo baada ya kufanya mambo yao. Kumbuka hii barua au huu ujumbe wa simu ulikuwa sijui ni ujumbe wa simu ambao Trump amevujisha, ni text za majambazi kama ulivyoona hapo, wanasifiana ujambazi waliofanya Syria na wanapeana ahadi kwamba lazima watafanya ujambazi ndani ya Iran. Kwa hiyo bana, mbona unavamia nyumbani kwangu Greenland? Hebu achana na hiyo kitu bana, mbona sisi tuko fresh kwenye mambo yetu? You see? Macron huyo, msikilize katibu mkuu wa NATO naye alisemaje. Mr. President, dear Donald, what you accomplished in Syria today is incredible. I will use my media engagements in Davos to highlight your work there in Gaza and in Ukraine. I'm committed to find a way forward on Greenland. Can't wait to see you. Yours, Mark. You see? Na huo pia ni ujumbe wa kijambazi. Amerudia sentensi ile ile, tumeshamaliza Syria, Gaza mimi nitakutetea tu kwenye vyombo vya habari pale. Issue ya Greenland hebu iache, nitakufanyia mchakato. Yaani hizi zilikuwa ni text message za majambazi wakisifiana kwenye mambo yao. Lakini jambazi mmoja ameshaona kabisa hii ngoma haiwezekani tena. Kuendelea kuishi kijambazi katika dunia sasa ni ngumu. Ndicho Trump anachokionyesha kwa majambazi wenzake. Hii ni genge ya majambazi. Wanahitaji Syria, yaani wanasifiana walichokifanya Syria. Unataka ushahidi gani kwamba hawa sio majambazi, ndugu zangu? Sasa katika medani ya kisiasa Trump hapa amechemka. Hutakiwi kutoa siri kama hizi. Trump angekuwa ni mwanasiasa kwa 100% asingevujisha hizi siri. Trump amekosea sana. Lakini kwa sababu Trump sio mwanasiasa kiasilia, imebidi avujishe hizi siri kwa akili yake kwamba anawaaibisha akina Macron na Mark Rutte. Kumbe anajiaibisha na yeye. Unaona eh? Na kwa kuonyesha kwamba sasa hivi dunia ni mbuga ya Serengeti, Trump ameachia hizi picha za AI ambazo kwangu mimi zinaniachia maswali ya kujiuliza. Zinatisha zaidi hizi picha za AI. Hii ni picha ya Trump akiwa anasimika bendera ya Marekani katika hicho kisiwa cha Greenland. Umeiona? Hii ni AI generated, ni picha. Trump yuko na makamu wake na waziri wake wa mambo ya nje Marco Rubio. Hii ni picha nyingine ya AI ikionyesha wanajeshi wameshika bunduki, wameshika bendera ya Marekani. Juu kuna li gani libunduki lindege lao lile linaitwa nini? Mnalijua nyie lile, sijui li nini? B52 B ngapi hilo? Liko kama kipepeo kwa juu hapo. Akasema American Legends, America's Legacy continues. Sasa hii picha ya pili inanitisha. Manake kama nitaikosa Greenland kwa amani, nitatumia hata nguvu kuichukua Greenland. Tutafsiri hivyo. Usiumize kichwa. Dunia kwa sasa ni mbuga ya Serengeti. Wakimaliza kugombana huko kaskazini, Amerika abaki na sehemu yake, kwa sababu Trump lazima aililie Greenland kupunguza hasara. Ulaya itabaki kwa Putin, njaa itawapiga, watakwenda kwa Putin mmoja mmoja, hakuna chakula. China atawatawala wote wale wa Asia, watamsalimia. Na China anawaweza. China ni wengi na sio wengi bure, kwa sababu tukisema wengi hata Wahindi ni wengi, lakini China ni wengi alafu ni organized, yani wamejipanga. Kwa hiyo bado China anawaweza wa Asia. Ndugu zangu, dunia inaelekea pazuri kama na sisi wa Afrika tutajitambua, tukatengeneza coalition military ya Afrika, tukatengeneza African currency. Sipati picha Gaddafi angekuwa hai katika vuguvugu hili. Sipati picha tungerudi nyuma miaka 60 70, Nkrumah, Lumumba na Nyerere wangekuwa hai, wangetupeleka wapi? Lakini viongozi wetu wa kisiasa wa sasa ambao wote kabisa wa Kiafrika ni Western puppet, sijui kama wanaelewa kinachoendelea dunia, sielewi, au bado wanasubiria kuja kuelekezwa wafanye nini na kina Trump na kina Xi Jinping na kina Putin, ambao hao wakija wanakuja na script kwa faida yao. Ndugu zangu, Alichotuambia Mama Samia kuhusiana na kwamba wanavyokwenda kutafuta misaada wanachofanyiwa, it's a great lesson kwetu sisi kwamba lazima waweke wazi listi nzima ya mishahara wanavyolipa, manake na mapato wanavyokusanya, wanapata shingapi, wamepungukiwa wapi. Hivi ukiwa unampa adui yako mambo kama hayo, si unamwambia kutawale maisha? Ndio maana nawaambia central government haiwezi kutuelekeza sisi tukapata maendeleo. Lazima niwakumbushe Watanzania, na Mama Samia mwenyewe ametupa kwamba kama unakwenda kwa hawa watu kuomba msaada wanakuvua nguo. Tunahitaji ushahidi gani mwingine kwamba central government haiwezi kuletea maendeleo, bali ni sisi wenyewe? Ukiniambia nitoe mawazo yangu like tufanyeje tuendelee wakati najua kabisa ardhi bado ni ya mkoloni, what can I say bro? Unless tumepewa ardhi, sioni kama tunaweza tukalitoa ile taifa letu hapa lilipo na tukasonga mbele zaidi zaidi. Tutakuwa tunapiga mark time. Watu watakuwa wanapewa hayo madigrii ya kwenda kutafuta kazi, hawapei madigrii ya kujua mazingira yao, wakatawala mazingira yao. People are busy chasing the paper degree, alafu practical degree wanapeana wazungu, wanakuja kumiliki ardhi yetu Tanzania. Dunia inabadilika kwa kasi ya ajabu. Dunia inarudi kwenye uhalisia wake. Tumeshajua mfumo wetu wa elimu ni mbovu. We are being fooled to be robbed. Tunapumbazwa tuibiwe. Tuelimike, tusiwe wasomi.